Shirika la Bandari Zanzibar limelazimika kubadilisha utaratibu wake wa awali wa ushushaji mizigo katika meli inayofika mwanzo katika bandari ya Malindi kutokana na kupunguza msongamano wa meli kukaa muda mrefu kushusha makonteina bandarini hapo. Mabadiliko hayo yanafuatia ziara ya kushtukiza ya uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji waliofika bandarini kujua utaratibu wa kushusha mizigo ukoje kutokana na madai ya wafanyabiashara ya kukiukwa kwa utaratibu wa ushushaji wa mizigo katika gati ya bandari ya Malindi. Mtumwa Saidi anatuarifu zaidi.
Ni ziara ya hafla iliyofanywa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji kutaka kujiridhisha kufuatia malalamiko ya baadhi ya wafanyabiashara juu ya kutofuata utaratibu uliozoeleka wa ushushaji wa mizigo bandarini hapo. Akitolea ufafanuzi uamuzi huo, Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Bandari Zanzibar Kapteni Abdallah Juma Abdallah amesema shirika hilo limeamua kufanya hivyo kuruhusu meli iliyofika mwisho kushusha mwanzo mizigo kutokana na meli hiyo kubeba makontena mengi na kuwa na uwezo wa kupakia makontena matupu yaliyopo bandarini hapo.
Tunaifunga hii meli mwanzo kwa interest ya wafanyabiashara, kwa interest ya bandari na interest ya wenye meli. Hakuna mtu atakaye maana hata wewe mwenye meli akikaa hapa siku 12 kaluzi badala ya siku 7. Kwa hivyo tunalifanya hili kwa faida ya wote, ndio maana tunawajibika kuvunja utaratibu.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Shomari Omar Shomari amesema wizara imearidhia maamuzi hayo ya shirika la bandari, hivyo ni vyema wafanyabiashara wakafahamu ufinyu wa bandari ya Malindi na mabadiliko ya dharura pindi yanapotokea.
Msimamo wa wizara unabakia kwamba utaratibu ule waliojiwekea shirika la bandari waendelee nao, ni utaratibu mzuri, anayokuja mwanzo ahudumiwe mwanzo. Lakini inapotokezea kesi kama hizi, kwanza shirika la bandari iwajulishe serikali kwa maana ya wizara, na wizara itatafuta namna nzuri ya kuwajulisha wananchi pamoja na wafanyabiashara.
Kutokana na ufinyu wa bandari ya Zanzibar, shirika la bandari Zanzibar limeamua kubadilisha utaratibu wake kwa ajili tu ya kupisha meli kubwa ambazo zina uwezo wa kushusha makontena mengi na kushuka makontena mengi matupu ili kuondosha msongamano wa kukaa bandarini kwa meli kubwa zinazoleta mizigo visiwani Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.